Muhammadur Rasulullah pamoja na maswahaba zake, mpaka mimi leo na wewe tumefikiwa na kilima hiki. Si kazi nyepesi, kazi nzito aliyofanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ima ndugu zetu, somo lililopitishwa na Sheikh Hassan ameingia katika nyanja nyingi sana, ametambaa katika maeneo mengi, na pia tumwombee Allah kwa sababu juhudi anayofanya ni juhudi kubwa sana kwa ajili ya kufikisha maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ima lengo letu la kuwepo hapa ndugu zanguni, labda lifahamike, asije mtu akasema labda hawa wako na malengo fulani. Hapana, sisi tuko na lengo moja tu ambalo limetuleta katika maeneo haya na maeneo mengi katika nchi ya Kenya tumezunguka, lakini lengo lilotuleta hapa, Allah anasema katika Qur'ani sura ya 3 aya yake ya 104. Wacha nianzie pale tukisonga, ili kwanza tufahamike malengo yetu ni gani. Twende mwalimu wangu,
3
104 Qur'ani.
104 Qur'ani inasema Bismillahir Rahmanir Rahim, na wawepo katika nyinyi watu wanaolingania kheri Uislamu,
Ndio. Aha. Na hebu subiri, Mungu anasema katika watu, basi liwepo kundi ambalo kundi hili litatoka barabarani, litaingia masokoni, watapita vijijini kama humu. Lengo na makusudi ni kulingania watu. Je, watu hawa wanalinganiwa nini? Allah amekuja akasema hawa kazi yao ni kulingania watu, yani watu waweze kuingia katika dini ya Allah. Endelea. Aha.
wanaolingania kheri Uislamu, na wanaamrisha mema na wanakataza maovu.
Asante. Tena watu hawa baada ya kuwalingania watu kwamba waingie katika dini ya Mwenyezi Mungu, yani dini ya Kiislamu, pia wanakataza mabaya. Wakiona mambo mabaya wanakataza. Pia wanaamrisha watu kwamba wamwelekee Mwenyezi Mungu, waende wamsujudie Mwenyezi Mungu, kwa sababu hakuna kuabudiwa isipokuwa ni Mwenyezi Mungu mmoja tu, naye si mwingine ni Allah tabaraka wa taala. Haya ndiyo malengo ya kuingia katika viwanja, kuweza kuwalingania watu kheri waweze kuingia katika Uislamu. Na pia Mwenyezi Mungu ametuwekea mipaka baada ya kutuelekeza sasa kwamba tuwalinganie watu. Kuna maneno Allah anasema, kuna maneno Mwenyezi Mungu anasema katika sura ya 3 hapo hapo aya yake ya 68. Hebu msikize Mwenyezi Mungu anasema nini?
3:68
3:64 Qur'ani.
64 inasema hivi,
Ndio.
sema enyi watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu,
Na hapa kuna wenzetu waliosoma kuniliko, hasa Waislamu, maana Waislamu wote wasomi isipokuwa mimi. Kuna kitendo pale cha kuamrisha. Allah anamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qul, aseme. Na katika lugha, wale waliosoma lugha, kuna vitu vitatu katika lugha. Kuna kitu kinaitwa fil madhi, kuna kitu kinaitwa fil mudhari, kuna kitu kinaitwa fil amri. Hapa Mwenyezi Mungu anamwamrisha Bwana Mtume Muhammad, hii ni amri, anamwambia Bwana Mtume Muhammad aseme, enyi watu waliopewa kitabu, twende
enyi watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu, Mayahudi na Manasara,
tena. Watu wenyewe wametajwa kwamba waliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu, wa kwanza ni Mayahudi, kisha watu wa pili ni Manaswara. Twende.
njooni katika neno lililo sawa baina yetu na baina yenu,
Kisha kuna mwito sasa, Mwenyezi Mungu anamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam awaite watu, awaambie njooni katika neno lililo sawa. Tena neno hili ni baina yenu nyinyi, kisha ni baina yetu sisi. Neno gani hilo? Twende.
ya kwamba tusimwabudu yeyote ila Mwenyezi Mungu.
Na malengo yetu ya kufika katika maeneo mengi jijini na vijijini ni kuwaambia watu wamwabudu Mwenyezi Mungu mmoja. Haya ndiyo malengo. Watu waache kumshirikisha Mwenyezi Mungu, watu waache kuabudia viumbe badala ya Mwenyezi Mungu, watu wamwabudu Mwenyezi Mungu mmoja tu. Kwa hiyo huu ndio wito ambao tuko nao, kuwaita watu katika njia ya Mwenyezi Mungu na kuwaambia watu wasimshirikishe Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani? Ukimshirikisha Mwenyezi Mungu ni makosa. Allah peke yake ndiyo anastahiki kukusudiwa na viumbe vyake kwa kumuomba, na kumtegemea na kumwabudu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akitokea mtu sasa anaabudu kinyume na Mwenyezi Mungu, sasa sisi tumetoka barabarani kuja kumwambia haya ni makosa, tumuelekee Mwenyezi Mungu mmoja tu, tumuombe Mwenyezi Mungu mmoja tu, tumtegemee Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Na endapo tutakuwa na kawaida hii, basi mambo yetu yote tuwenye kufaulu, kwa sababu tunamwelekea nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, tuko walimu ambao tumefika katika eneo hili. Mwalimu wa kwanza aliyozungumza nanyi ni Sheikh Hassan Mrefu. Huyu ni mwalimu wetu, pia ni bwana mitambo, anaitwa Hassan Mrefu. Mimi ninazungumza nanyi na jina langu maalum naitwa Idris Athumani Shemdorwa. Kisha kuna mwalimu wetu ambaye anatufundisha kazi hii ni Sheikh Salim Ngugi, ambaye kwa sasa hivi ameshikilia kipaza sauti hapo cha msomaji. Lengo na makusudi ni kufundishana maneno ya Mwenyezi Mungu. Na pia tumeona ushirikiano, yaani leo ndio tumeanza hapa, lakini tumeona ushirikiano mkubwa kabisa baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Hii ndio dini inatakiwa hivyo. Wakati wamefika walimu wetu, amejitokeza mama akatoa kiti, akatoa benchi, akasema hili kalieni, na amelitoa kwa sababu amesikia ni maneno ya dini. Akasema na mimi kwa sababu ni kiumbe, natoa benchi langu hili kwa sababu watu wapate ujumbe wa Mwenyezi Mungu, watu waweze kumtambua Mwenyezi Mungu. Lakini pia Mwenyezi Mungu aliyajua mambo hayo tangia zamani kwamba katika maisha tunayoishi, tena aya hii ambayo nitaitoa sasa hivi hapa, aya hii inatukusudia zaidi watu ambao tunaishi maisha pamoja. Hebu msikize Mungu ana kitu anasema katika Qur'ani sura ya 5 aya yake ya 82. Msikize Mwenyezi Mungu ana maneno anataka kuongea na watu wa kijiji hiki na watu wote waliosoma Qur'ani na watu wote ambao watasikia ujumbe huu. Msikize Mungu anasema nini. Twende.
Inasema hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi
Ndio. Mungu anasema kuna watu ambao ni maadui kwa Waislamu. Mungu akawataja kwa kabila lao bila kificho kwamba Mayahudi tayari wako na uadui na Waislamu. Twende.
na wale mshirikina wasiokuwa na kitabu.
Tena kuna watu ambao wanamshirikisha Mwenyezi Mungu bila kuwa na ilmu, hawana ilmu yoyote, hawana kitabu, hawana mwalimu, hawana shekhe, hawana ustadhi. Hawa ni washirikina, maadui hawa. Twende.
Na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Aha. Hebu subiri, mimi naombeni kwa ajili ya mkutano. Wakristo nyosheni mkono. Ikiwa wewe ni Mkristo nyosha mkono. Ikiwa ni Mkristo nyosha mkono. Hebu angalia Qur'ani vile inawatambua Wakristo. Qur'ani inawasifia Wakristo kwamba utawaona walio karibu zaidi na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Wakristo.
Nataka nifafanue aya hii.
Hayo
Hebu subiri. Nataka nifafanue aya hii vizuri. Lengo la Mwenyezi Mungu kutuweka Kenya, yeye Mwenyezi Mungu ndio analijua. Lakini leo hebu angalia kati ya Waislamu na Wakristo. Mimi nakuchukulieni mfano wa Kenya tu, siendi mahali kwingine. Waislamu na Wakristo tunafanya biashara pamoja. Muislamu akiuza, Mkristo ananunua. Mkristo akiuza, Muislamu ananunua. Watoto wetu mashuleni, hakuna shule ya Waislamu tu, hapana. Watoto wa Kikristo na watoto wa Kiislamu. Mahospitalini hakuna dawa za Wakristo tu na Waislamu, hapana. Dawa zote za Waislamu na Wakristo. Sasa Mungu anawajua, akasema mtawaona walio karibu zaidi kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo. Kweli Waislamu na Wakristo sisi ni marafiki, na isitokee jambo lolote tukaja kutenganishwa kati ya Muislamu na Mkristo tukaunda uadui. Hilo ni kuvunja mipaka ya Mwenyezi Mungu. Wakristo akiweka krusedi yao, Waislamu tusikilize, tuwasikilize wenzetu, na Waislamu na sisi tukiweka, Wakristo nao watusikilize, na Waislamu tufanyeni biashara na ndugu zetu, kwa sababu Mungu akashasema kwamba hawa ni maadui zetu. Tusiwadharau Wakristo, Wakristo na sio tudharau, ili maisha yetu iweze kusonga mbele. Tuishi maisha ya amani popote tulipo. Ukimuona mtoto wa Kikristo ni wa kwako, wa Kiislamu na wewe Mkristo ni wa kwako. Basi maisha yetu kufikia hapo yatakuwa yanaenda vizuri, kwa sababu Qur'ani ishamaliza kazi kwamba Mkristo na Muislamu ni marafiki. Endelea sasa. Aha.
Hayo ni kwa sababu wako miongoni mwao wanavyuoni
Aha. Katika watu ambao ni wasomi, mimi nakuambia ukweli, Mungu keshasema kwamba Wakristo ni wasomi, tena hapo wameitwa wanavyuoni. Vumilieni tu hivyo hivyo. Qur'ani ndio imesema kwamba katika wao wapo miongoni mwao wanavyuoni. Sisi leo tunapanda ndege tukienda Maka kwenda kuhiji katika nyumba takatifu ya Allah. Mtume anasema hajjul baiti man istataa ilaihi sabila. Tunaenda sisi Maka, chombo tunachokitumia ndege kimeundwa na Wakristo. Mbona tusikubali ni wasomi? Wameenda shule, miongoni mwao wapo ambao wameenda shule. Maliza. Ehe.
na wachao Mungu.
Kisha wachao Mungu wako katika Wakristo. Kwa hiyo umoja wetu wa dini tubaki vile vile, tuwaeleze wenzetu kwamba hii ndio haki. Wakikubaliana na haki waipate, wasipokubaliana na haki, sisi hatuna amri ya kueleza chochote, lakini amri imetoka kwake mwenyewe Allah katika Qur'ani sura ya 2 aya yake ya 256. Allah anatuambia nini katika Qur'ani? Twende
256.
256 Qur'ani. Ehe.
Inasema hivi kwa jina la Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Inasema bismillahir rahmanir rahim.
Asante.
Hakuna kulazimishwa mtu kuingia katika dini.
Aha. Mungu anasema sasa, baada ya kumwelewesha mtu kwamba huu ndio Uislamu, kilichobakia sasa kwake mtu yule ni yeye mwenyewe na roho yake achukue maamuzi. Akiona ni haki aipate, na akikataa, huna haki ya kumlazimisha mtu katika dini. Hiyo sio kazi yako. Kazi yako ni wama alaina illa albalaghul mubin, mfikishie maneno ya Allah. Kisha baada ya kumfikishia, Mungu anasema man yuridullaha khairan yufaqihu fid din, yeyote yule ambaye Mwenyezi Mungu amemuongoza kumfungua kifua chake kukubali Uislamu, na ikiwa atakataa, hauna haki ya kumlazimisha mtu kuingia katika Uislamu. Maliza, twende.
Inasema hakuna kumlazimisha mtu kuingia katika dini, uongofu umekwisha kupambanuka na upotovu.
Mungu anasema uongofu ushapambazuka.
Basi anayemkataa shetani na akamwamini Mwenyezi Mungu,
Aha. Anayemkataa shetani akamwamini Mwenyezi Mungu, ndiyo
bila shaka yeye ameshika kishiko chenye nguvu kisichokuwa na kuvunjika.
bila shaka mtu huyu amekuwa ameshika kishiko ambacho hakina matatizo, ni kishiko kizuri. Mimi naomba nimsalimie kakaangu hapa. Kaka, habari yako? Mimi nina hamu sana ya kukusalimia tena kwa ajili ya mkutano, salamu tu peke yake, kisha kuja nisalimie ndugu yangu, maana mimi nina ndevu nyeupe na haki ya kusalimiwa tena. Habari yako ndugu yangu? Mzima? E bwana, anakuita nani?
Michael Mulili.
E bwana, ako na jina zuri, Michael ni jina zuri sana.
Michael, nisalimie pia.
Mimi nawapenda sana Wakristo, yaani mimi ninawapenda Wakristo. Hebu msalimie wewe kaka mwenye viatu.
Njoo Mike, unisalimie hapa.
Wakristo mimi nawapenda, hawa ni ndugu zangu.
Pumzika kidogo.
Jamani, mimi kwanza nijitambulishe. Mimi Jenga hii nimekaa miaka 7 hapa Jenga, miaka 1 1 1 7 pale kwenye msikiti mdogo ule mbele yake kidogo. Kwa hiyo mimi nikisema ni mwenyeji, mimi ni mwenyeji kweli, maana Ngugi wewe hata wape wape hujui mahali iko, mahali tunanunua nyanya za rahisi huko eh? Ukiambiwa kwa muhindi wewe hujui, na ukipotea hapa ndio inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Kweli kabisa.
Mimi nawapenda sana watu wangu wa Jenga, kwa sababu kazi hii nijifunzie hapa. Ndio maana zunguka yangu yote huwa nakuja Jenga ili kuwaeleza watu maneno ya Mwenyezi Mungu. Hebu mpe maiki ndugu yangu. Kaka, hebu tangaza jina lako vizuri. Wanakuita nani?
Michael Mulili Mwabu.
Asante sana. Kwanza Michael, mimi nikukaribishe kwa heshima kubwa katika mkutano wetu. Karibu sana katika mkutano.
Amina.
Asante sana. Mimi bwana, jina langu gumu sana. Nilitamka mwanzo, ulisikia nilisema naitwa nani?
Nimefika late.
Umechelewa kidogo. E bwana, Qur'ani sura ya 19 aya yake ya 56. Mimi naona nitapata jina langu hapo. Twende. Sura ya 19 aya yake ya 56. Kama sikosei jina langu liko hapo. Twende mwalimu wangu.
Suratu Maryam nasema hivi, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Naam. Twende baba.
Na mtaje Idris katika kitabu hiki.
Nani? Ehe. Hebu mpe. Umesikia jina langu eh? Lakini kukwambia rudia hapo utakosea, mimi najua. Hebu rudia, naitwa nani? Maana hapo mpaka uhakikishe vizuri. Naitwa nani?
Idris.
Idris. Hilo ndio jina langu. Wewe umesema unaitwa Michael.
Ya Michael.
Aha, Michael, karibu sana katika mkutano. Asante sana. Michael, isikie kwanza uko nyumbani, kwa sababu nilitoa aya mimi katika Qur'an kwamba kuna watu ambao ni marafiki, na urafiki wetu tunasema usivunjwe na mtu yoyote kwa misingi ya itikadi ya kidini. Waislamu na Wakristo sisi ni marafiki, si ni kweli ndugu yangu?
Ndio.
Hivi kwa akili yako Michael, hawa Waislamu wameumbwa na nani?
Na Mungu wote.
Na Mungu. Na Wakristo wameumbwa na nani?
Na Mungu wote.
Na Mungu. Sasa ikiwa sote tumeumbwa na Mungu, sasa ndio nasema kwamba kisitokee kitu ambacho kitatutenganisha kati ya Muislamu na nani? Na Mkristo.
Kristo.
Na maneno yako ni mazuri, kwa sababu Mungu keshasema, yani hayo maneno unasema Qur'ani sura ya 49 aya yake ya 13. Sikiliza mwenyewe anasema nini?
Labda hujaiona Qur'ani, ndio Qur'ani 49:13.
13.
Naam, nipo hapo. Inasema hivi, namuonyesha tu Qur'ani,
Aha. Muonyeshe, maana nakupa maiki kabisa.
labda hajaiona. Inasema, enyi watu, enyi watu,
Leo mimi sipo. Aha. Na hebu mpe kwanza maiki. Hapa Mungu anasema enyi watu.
Ndio.
Hivi ukisikia watu, Waislamu si ni watu?
Ndio.
Wakristo nao si ni watu?
Ndio.
Kwa hiyo Mungu akisema enyi watu, anaongea na watu wote, si ni kweli?
Kabisa.
Hata yule hana dini, Mungu anaongea naye. Ehe, tuende mwalimu wangu.
enyi watu, kwa hakika tumekuumbeni nyote kwa yule mwanaume mmoja Adam
Ndiyo. Aha. Hebu mpe sasa. Kwa mujibu wa imani ya Kiislamu kwamba sisi sote tumetoka kwa Adam, maneno ya Qur'ani ni kweli ama ni uongo?
Ni kweli.
Kumbe sote tumetoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa Adam, si ni kweli? Hebu tuende maliza. Aha.
na yule mwanamke mmoja Hawa,
Tena wote tumetoka kwa yule mwanamke mmoja anaitwa Hawa. Hebu mpe tena chombo. Haya maneno ya Qur'ani ni ya uongo ama ni ya ukweli?
Ni ukweli.
Kumbe sote tumetoka kwa nani?
Baada.
Kwa Hawa, kwa mwanamke ambaye ni nani?
Hawa.
Ni Hawa. Kijana ndogo. Bigi iko wapi?
na tumekufanyieni mataifa na makabila mbalimbali
Aha. Ndio. Mungu anasema ametufanyia mataifa. Yaani ukisikia Tanzania taifa, Uganda taifa, Kenya taifa, kumbe mataifa Mungu aliyajua kwamba yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu ndiyo ametuumbia mataifa. Twende.
na makabila mbalimbali.
Hebu subiri. Kisha Mungu anasema na makabila. Hapa nitazungumza kulingana na makabila, nitazungumza. Kuna nidhamu mbaya watu wanatumia, lazima tuikemee hii. Kumuita mtu kwa kabila lake ni makosa. Wacha kumuita mtu we Mkamba, wacha kumuita mtu we Jaluo, wacha kumuita mtu Kikuyu, wacha kumuita mtu Borana. Hapana, huyu mtu amezaliwa na baba yake na mama yake, kisha Mungu akampa jina lake. Tumia nidhamu ya kumuita mtu kwa jina lake, sio kabila lake. Ni makosa kumuita mtu kwa kabila lake. Tuende.
Naendelea kusema
Ndio,
tumekufanyieni mataifa na makabila mbalimbali ili mjuane tu,
ndio. Kumbe lengo la Mwenyezi Mungu kutuumba makabila na mataifa ili tuweze kujuana tu. Kwa nini? Ehe.
sio mkejeliane.
Ni makosa kumkejeli mtu kwa kabila lake. Maliza.
Hakika aheshimiwaye sana miongoni mwenu mbele ya Mwenyezi Mungu ni yule amchaye Mwenyezi Mungu zaidi.
Ndio. Kwa hiyo kumbe kuna mtu ako na heshima kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu.
Mungu akasema mtu huyo ni yule amchaye Mwenyezi Mungu. Umesikia Qur'ani ndugu yangu? Eh? Hebu ongea na maiki nisikie raha.
Ndio nimesikia.
Asante. Hivi ushaiona Qur'ani maisha yako?
Bado.
Yaani leo ndio siku ya kwanza. Basi niambie asante kidogo kwa kukuonyesha Qur'ani, sio?
Asante kabisa.
Hivi maneno uliyosikia katika Qur'ani ni mazuri ama ni mabaya?
Yes. Haya ni mazuri kabisa.
Ni maneno mazuri eh? Sasa ndugu yangu, mimi kwanza nikupe nafasi nzuri sana ya kuniuliza swali dogo.
Yes.
Usiniulize gumu, niulize tu kaswali kadogo. Ukiniuliza gumu nampisha huyo, huyo ndio mwalimu wetu. Kaswali tu kadogo ambapo unaona unaweza kuniuliza. Kadogo tu kwa ajili ya tuweze kufundishana. Mimi ninachojua Michael, ninachojua mimi kusimama hapa sio kwamba nimewazidi wote elimu hao, hapana.
Yes. Kabisa.
Lakini nina bahati tu ya kushika maiki.
Ndio.
Na wewe ukiwa hapo, huenda kuna jambo unalolijua mimi silijui. Leo nikapata faida kutoka kwako. Na mimi huenda kuna jambo ambalo wewe hulijui nikakufundisha ukapata faida kutoka kwangu. Kwa hiyo lengo letu sisi ni kufundishana maneno ya nani? Ya Mungu. Una swali gani ndugu yangu unaweza kutuuliza? Dogo tu.
Sio saa hii.
Ukikosa swali sasa, si mimi nitakuuliza kadogo.
Niulize.
Na uko tayari nikuulize kadogo?
Niulize.
Asante sana. Mimi naomba nikuulize kaswali kadogo.
Ndio.
Kwanza ndugu yangu, mimi ni Muislamu na wewe ni Mkristo.
Ukristo
Asante sana. Kuwa Mkristo sio hatia, kuwa Muislamu sio hatia. Sisi sote tumeumbwa na nani?
na Mungu.
Na Mungu. Hapo umenijibu vizuri na mimi nimeridhika. Sasa kaswali kingine kadogo, maana wewe unajua kujibu maswali.
Ndio.
Mimi huwa naenda kuabudu kwenye nyumba inaitwa msikiti. Na wewe mwenzangu unaabudu wapi?
Ndio. Kwa kanisa.
Kwa kanisa. Hapa sasa si unaona? Hapa tumepoteana kidogo. Sasa unaonaje ndugu yangu, na wewe ukanihubiria na mimi Jumapili niende kanisani? Leo mimi nataka unihubirie vizuri ili Jumapili na mimi niingie kanisani. Unaonaje? Michael?
Ndio.
Nataka unihubirie kidogo na mimi Jumapili niingie kanisa. Unaonaje? Ngumu hiyo? Yaani unieleze mwenzangu Kristo uko hivi, uko hivi, uko hivi. Na mimi Jumapili niwaambie Islamu sasa leo, mimi navaa tai yangu naingia kanisani leo. Unaweza kunihubiria kidogo na mimi niingie Jumapili kanisani?
Sawa.
Hebu niambie.
Ukristo naendanga kwa kanisa kuhubiri.
Ehe. Unaenda kwa kanisa kuhubiri, ndio?
Na unaokoka, unajua Yesu ni Bwana shetani.
Yesu ni Bwana wa shetani.
Yesu ni Bwana.
Ni Bwana. Yaani bi maana wewe sasa umeokoka, sio? Kabisa.
Kabisa.
Ha! Kwani kuokoka ni sasa ama ni baadaye? Kwa sababu saa hizi itokee ajali, tuseme lianguke gari na wewe ulikuwa ndani ya gari, kisha kuna wale ambao tayari wamekufa na kuna wale ambao wamenusurika na ajali ile.
Ndio. Ndio.
Sasa wale ambao wamenusurika, si ndio wanasema tumeokoka na ajali?
Kuokoka ni kujua Yesu ni Bwana.
Yaani ukishamjua tu Yesu ni Bwana umeokoka.
Na unatii mama.
Yaani mimi sikatai kuokoka, hata mimi nakubali. Sikatai mimi kuokoka. Hebu Qur'ani sura ya 2 aya yake 21 kama sikosei. 2:21. Kuokoka mimi sikukatai ndugu yangu, sikukatai. Ehe. 21 Qur'ani.
2:21 Qur'ani
Ndio.
inasema hivi,
Ehe. Kuokoka.
wacha nimuonyeshe kabisa ione kwamba najua
Hebu iseme Qur'ani. Amesema ndugu yetu ameokoka. Sikukatalii mimi. Kuokoka bana.
anasema ni sahihi sahihi. Inasema enyi watu mwabuduni Mola wenu,
Ndio. Hebu subiri kwanza, mpe maiki. Mungu anasema enyi watu, si ni kweli?
Ndio.
Hivi wewe si ni mtu na mimi si ni mtu?
Ndio. Kabisa.
Kwa hiyo kwa mujibu wa Qur'ani inatakiwa tumwabudu nani?
Mungu.
Mungu. Hebu maliza twende. Ehe.
enyi watu mwabuduni Mola wenu
Ndio. Tumwabudu Mwenyezi Mungu, ndio.
ambaye amekuumbeni nyinyi na wale wa kabla yenu,
Kumbe Mungu ndio aliyetuumba sisi na wale waliotutangulia kuanzia Adam mpaka kuja zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam, ili Pate kuokoka.
Teremka na Mpe ili tupate kufanya nini?
Kuokoka.
Kuokoka.
Wakati gani huo?
Kwa mwisho.
Wa mwisho. Kwa hiyo wewe umeokoka sasa na wakati wa mwisho?
Nimeokoka wakati wa mwisho.
Na saa hii umeokoka.
Nimeokoka.
1:5 Petro wa kwanza. Huyu anasema mzuri sana. Anasema saa hii mimi tayari nishafanya nini? Ushaokoka. Hebu tumuulize mwenye vitabu anasema nini juu ya wokovu. 1:5 Petro wa kwanza. Maana tena
Petero.
wa kwanza 1:5.
Waibrania Petero wa kwanza
1:5 kama sikosei.
1:5, angalia hapa ndugu yangu.
Ndio.
Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu.
Na hebu mpe kwanza hao wanaolindwa na nguvu za Mungu akina nani?
Sisi
Ni nyinyi eh? Una hakika vizuri eh?
ndio
Hebu mpe endelee, twende.
Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani,
Ndio. Kumbe njia inayofanya mlindwe na Mungu ni njia gani? Hebu mpe maiki.
ya imani
Ya imani. Kumbe ukiwa na imani unalindwa na nguvu za nani?
za Mungu.
Hebu mpe endelee, twende.
Ili acha nimuonyeshe kabisa na nguvu ya imani hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho.
Na ndio. Na ndio. Hebu mpe. Kumbe wokovu utafunuliwa wakati gani?
Wa mwisho.
Kwa hiyo sasa hivi umefanyaje wewe?
Nimeokoka.
Wakati wa mwisho tayari. Saa hii wokovu huko. Qur'ani inasema ili mpate kuokoka wakati wa mwisho.
Ndio.
Biblia naye inasema tupate kuokoka wakati gani?
Wa mwisho.
Kwa hiyo kwa sasa hivi wewe umeokoka ama unasubiri wakati wa mwisho? Ndugu yangu, eh? Sasa hivi umeokoka? Na Mungu anasema wokovu ni wakati gani?
Wa mwisho.
Sasa si utakuwa unawadanganya hao kwa sasa hivi. Wakati wa mwisho bado. Kwa hiyo usiseme sasa umeokoka, sawa?
Sawa.
Wacha tusubiri wakati wa.
Wa mwisho.
Uko na swali sasa la kuuliza?
Hakuna
Hata moja. E bana, mimi naingia, kuna mahali mimi naenda kuabudu. Huwa ikifika wakati nikisikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, kuna nyumba maalum naenda kuabudu. Na nyumba hii Mungu ameitaja katika Qur'ani sura ya 72 aya ya 18. Nipishe bugi, twende. Sura ya 78 aya yake sura ya 72 aya yake ya 18. Naam.
Hakika misikiti yote ni nyumba ya Mwenyezi Mungu.
Naam. Hebu mpe ndugu yangu. Ndio maana unaona misikiti inajengwa sana kila eneo. Mungu anasema misikiti yote nyumba ya nani?
ya Mungu.
Ya Mungu. Sasa alipokuja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitufundisha tuingie misikitini, twende tukamwabudu Mungu katika nyumba hizo. Si ni kweli?
Ndio.
Na wewe sijui ndugu yangu kama ushaanza kuingia msikitini.
Bado.
Sasa unangoja nini? Na Mungu ashasema ni ndio nyumba zake. Nini unangoja ndugu yangu?
Niko tayari.
Uko tayari kuwa Muislamu? Kuingia msikitini?
Ndio.
Mimi sijaamini. Bwana, nataka nikuulize tena.
Ndio.
Uko tayari kabisa kuwa Muislamu?
Kabisa.
Kabisa.
Ndio.
Kwa roho yako?
Kabisa.
Bwana, mimi nakupongeza sana kwa uamuzi uliochukua wa kuingia katika dini ya Uislamu. Tena Mungu anasema katika Qur'ani sura ya 3 aya yake ya 85 bila kumchelewesha. Twende ndugu yangu. Hiyo ndio kheri ambayo inatuleta viwanjani. Twende mwalimu wangu.
3:85
3:85 Qur'ani.
Nasema hivi.
Ndio.
3:85.
3 aya yake ya 85 Qur'ani.
Anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu,
Na Mungu anasema anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu
basi haitakubaliwa kwake,
basi dini hiyo haitokubaliwa kwake Mwenyezi Mungu. Kwa nini?
Naye akhera atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
Naye siku ya mwisho Huyo mtu atakuwa mwenye hasara kubwa kabisa. Sasa ndugu yangu, naona amechukua uamuzi wa kukubali Uislamu. Sasa ndugu yangu, Uislamu, kuingia katika dini ya Uislamu hakuna kazi kubwa, hakuna kutumbukizwa kwa maji, hakuna kupata yani ni mazungumzo, ni maneno tu ambayo nitayatamka mimi na wewe nifuatishe. Kisha baadaye nikuchagua jina, tayari umekuwa Muislamu. Umekubaliana na hilo ndugu yangu?
Asante sana.
Bila shaka, bila shaka yoyote.
Kabisa. Kabisa.
Asante sana. Kwa hiyo hebu nyoosha kidole chako juu kimoja, hiki cha kulia. Ehe, asante sana. Sema bismi lahi rahmani rahim, ashhadu
Bismi Lai Rahman Rahim. Ashhadu an la ilaha illa lahu wa
an la ilaha illa Allahu wa ashhadu anna Muhammad Muhammad
ashhadu an Muhammad Rasul Rai.
Rasulullahi. Hayo maneno umesema kwa Kiarabu, tena umetamka lugha fasaha, lugha aliyokuja nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa nataka nikueleze kwa Kiswahili umezungumza nini. Sawa ndugu yangu?
Ndio.
Sema nakiri kwa moyo, nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi wangu ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu mmoja tu.
Akili na moyo, akili kwa moyo, natamka kwa ulimi wangu ya kwamba hapana mola abazaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu mmoja tu.
Nakiri kwa moyo, natamka tena kwa ulimi wangu ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Akili kwa moyo, natamka tena kwa ulimi yangu ya kwamba Muhammad mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nimekiri na kuamini.
Nimekiri na kuamini.
Ee Mwenyezi Mungu, niongoze mimi katika dini yako, dini ya haki, dini ya Uislamu.
Ee Mwenyezi Mungu, niongoze mimi katika dini yangu, dini ya haki, dini ya Uislamu.
Kwa maneno hayo machache ndugu yangu uliyotamka, tayari wewe umekuwa Muislamu na Mwenyezi Mungu amekufutia dhambi zako zote ulizozifanya, kwa sababu leo umeiona haki, na si haki tu. 64:2 kitabu cha Isaia. Hebu twende mwalimu wangu. 64:2 Isaia. Ameingia katika Uislamu, mashaallah. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Hii ndiyo kazi ya manabii, hiyo ndiyo kazi ambayo ilifanywa na manabii wote waliotumwa na Allah, kuzunguka mitaani kueleza watu hii ndiyo haki, na watu wakikubali haki waingie katika Uislamu. Taya kitabu cha Isaia 62:2. Twende
Inasema na mataifa wataiona haki yako,
ndugu yangu, Biblia inasema na mataifa wataiona haki yako, ndiyo,
na wafalme wote watauona utukufu wako,
na viongozi wote sasa watauona utukufu wako, kwa sababu tayari utabadilika. Utaingia katika nyumba ya Allah, utavaa kanzu, utavaa kofia yako. Ukipita barabarani, viongozi washajua kwamba huyu kidume huyu ameuona utukufu. Twende mwalimu wangu.
nawe utaitwa jina jipya.
Na hebu mpe sasa Sheikh Hassan, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nawe utaitwa jina jipya. Katika majina ndugu yangu ya Kiislamu ni mengi sana, labda ungependa jina gani? Ukiitwa jina hilo unajisikia raha mustarehe, nimeingia katika dini ya Allah na nimeitwa jina ambalo liko na maana nzuri. Ungependa kuitwa jina gani? Jina lolote la Kiislamu. Unawajua Waislamu wengi sana mtaa huu na majina yao unawajua. Jina gani ungependa uitwe?
Muhammad.
Muhammad. Takbir!
Allahu Akbar.
Ah, sijasikia takbir.
Allahu Akbar.
Wapo Waislamu sijasikia. Huyu bwana kachagua jina linatisha. Nataka kurudia takbir. Waislamu wote mko hapa, ikiwa sauti yako ndogo, shauri yako, toa sauti kwa ajili ya Allah. Takbir!
Allahu Akbar.
Ah, ndugu yangu naye ameitikia, anasema na mimi naitikia. Huyu bwana amechagua jina linatisha. Jina Muhammad tafsiri yake kubwa, na ukimwona mtoto yeyote amepewa jina Muhammad, Allah ana hekima kubwa sana na jina hilo Muhammad. Hebu soma Qur'ani sura ya 33 aya yake ya 40. Msikize Mungu anasema nini katika jina ulilochagua. Twende mwalimu wangu.
33:40 anasema Muhammad si baba yeyote katika wanaume wenu,
Na Mungu anamtaja Bwana Mtume Muhammad kwamba si baba yoyote katika wanaume wenu. Kwa nini?
bali yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu na mwisho wa mitume.
Huyu ndio aliyepewa daraja na Allah kwamba yeye ndio atakuja kufunga ukurasa wa mitume. Baada yake hakuna mtume, na akitokea ni mrongo. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu, hebu kuja katika maeneo. Waislamu tunaomba kiti. Kiti special kwa ajili ya ndugu yetu Muhammad. Kiti kije hapo akae ndugu yetu ili tuweze kuzungumza naye Aweze kupata dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya, nataka ninyoshe na mwalimu, nibadilishe mwalimu kidogo na mimi nipumue, lakini nataka kuwajua Waislamu tuko wangapi leo tumehudhuria. Waislamu tunyoshe mkono. Leo ndio siku ya kwanza na tuko hapa, mashallah, tuko wengi sana Waislamu, tuko wengi. Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri. Haya, ndugu zetu wa Kristo wapendwa katika Bwana, na wapenda sana kwa ajili ya Mungu, nyosha mkono Mkristo mahali ulipo, usiogope Mkristo. Mahali huko nyosha, mbona mko wengi? Watoto ndio wananyosha. Tupisheni gari kidogo, tupisheni gari, mko wengi sana. Kaka mwenye viatu nikusalimie. Kaka, habari yako? Mzima? Kuja nisalimie kidogo, salamu tu, kuja nisalimie. Bwana, nakuita kwa ajili ya Mungu. Huyu ndio anaingia kabisa porini, anasema mimi salamu sitaki, salamu peke yake sitaki. Lakini mbona Mungu kasha? Hebu Isaia 1:18, hebu tafuta andiko hilo. Wakristo mkono juu. Jamani, mkutano wa amani, mkutano wa dini, tunawapenda kwa ajili ya Mungu. Wakristo nyosheni mkono, nyosha mkono Mkristo. Kwani leo mko wachache aje? 1:18 Isaia. Aha.
Inasema haya, njooni tusemezane,
Kwa mujibu wa andiko la Biblia inasema njooni tusemezane. Kwa nini?
asema Bwana.
Tena maneno hayo Mungu ndio anasema. Wakristo nyosheni mkono sasa. Mkristo nyosha mkono. Si unaona kijana ananyosha. Kaka mwenye viatu huyu hapa nikusalimie. Habari yako ndugu yangu? Mzima. Hebu salimie kidogo. Salamu tu peke yake. Kuja salimie. Salamu tu. Ninataka nijue kama watu wa Jenga mmenisahau. Maana siku nyingi sikuwa na ndevu nyeupe wakati huo. Habari yako ndugu yangu? Wanakuita nani?
Eh?
Unaitwa nani?
Oscar.
Oscar. Si unaona Oscar? Hebu Oscar kwanza. Kuja msalimie kaka mwenye kofia yake ya dukani.
Oscar njoo upumzike hapa.
Wewe bwana, watu wa Jenga. Wajenga mimi nimekaa sana hapa. Mimi ni mwenyeji. Jenga mimi ni mwenyeji. Hebu mpe maiki Oscar.
Oscar.
Oscar, hebu chukua maiki ndugu yangu. Umesema unaitwa Oscar.
Naitwa Oscar.
Asante sana. Oscar, karibu sana katika mkutano.
Asante sana kwa ajili ya Mungu.
Bwana Oscar, sisi tumeweka mkutano wetu nje barabarani. Hatutukani mtu, hatutukani dini ya mtu, hatuzungumzi maneno mabaya na watu.
Hiyo ni mzuri.
Sisi lengo letu kufundishana maneno ya dini. Na mimi nikiwa hapa kuna mambo mengi siyajui, wewe na wewe Oscar unayajua, si ni kweli?
Ni kweli.
Lakini tunapokaa tukafundishana, tukaeleweshana, hiyo si ni jambo zuri?
Ni jambo zuri sana.
Ndio nikakuita Oscar nikakuambia karibu, nawe si ulikuja. Sasa nataka nione kama watu wa Jenga wananikubali. Dada, niwasalimie nyinyi wawili hapa. Wote wawili. Hamjambo? Wewe mwenye viatu hebu kuja nisalimie. Kuja tu nisalimie. Salamu tu peke yake, njoo nisalimie. Watu watajuaje? Hujambo dada. Wanakuita nani? Elizabeth. Hebu ongea na hii mic yangu. Wanakuita nani? Hebu sogea hivi kidogo. Elizabeth, mimi sikusikii vizuri. Ehe, asante sana. Wanakuita nani hivi? Elizabeth. Elizabeth, mimi ni Muislamu na wewe Mkristo. Waislamu na Wakristo, nilirudia tena kwamba asitokee mtu akatutenganisha kwa misingi ya kidini. Muislamu na Mkristo sisi ni mandugu, si ni kweli? Asante sana. Hebu msalimie yule kaka pia pale, yule kaka mwenye kofia ya dukani. Salamu tu, nenda msalimie kakangu.
Elizabeth njoo.
Yule ndio mdogo wangu wa mwisho.
Njoo hapa Elizabeth.
Salamu tu peke yake. Bana.
Pumzika hapa.
Ehe, huyu ndugu yetu amesilimu apatiwe kiti kizuri.
Kuja pande hii Elizabeth. Pumzika hapa.
Hebu pumzika hapo dadangu. Mimi nataka nione kama watu wa Jenga wamenisahau ama wananikumbuka.
Dakika 2.
Dada, nyinyi wawili nitaka niwasalimie tena. Msikimbi huyu mwenye black mwanzo mwisho, kuja nisalimie. Salamu tu peke yake. Mimi huwa nawapenda Wakristo sana. Wakristo nawapenda, kuja nisalimie. Huyu dada ndio si muoga, kuja nisalimie dadangu. Hawa sasa wanasema wacha atuwakilishe. Hebu mpe mic huyu dadangu kwanza. Ishike tu mic, haina shida. Kamata tu kwa mkono wako. Ishike mic. Unajua wengine wana itikadi kwamba ukishika hiyo mic ya Uislamu tayari umekuwa Muislamu. Si hivyo, tunafundishana maneno ya dini. Dada amesema unaitwa nani? Elizabeth. Hebu ongeza volume kidogo nikupate kwa njia nzuri. Elizabeth, sio? Elizabeth, tumeweka mkutano wetu hapa. Mkutano wa wazi nje kabisa kiwanjani. Lengo letu ni kufundishana maneno ya dini. Hivi tumefanya makosa dada? Si makosa, kwa sababu tunataka kujenga uwiano mzuri baina ya Wakristo na Waislamu, kwa sababu sisi sote ni ndugu, si ni kweli? Na nilitoa aya mimi katika Qur'ani, nitairudia kwa ajili yako wewe. Katika Qur'ani sura ya 5 ile aya yake ya 82 Msikize Mungu anasema nini katika kuwajua Wakristo na Waislamu. Mungu anatupenda sana. Twende.
Elizabeth, hii ndio Qur'ani. Na Qur'ani labda hajaiona.
Ehe. Aione leo Qur'ani. Ehe. Sisi mkutano wetu ni wa amani, hatuna matatizo.
Inasema hivi 5:82.
Ndio. 5:82 Qur'ani.
Naam, inasema, acha nimuonyeshe aone.
Ehe.
Inasema hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi na wale mshirikina wasiokuwa na kitabu,
Ndio. Asante. Na wale mshirikina wasiokuwa na kitabu, twende.
na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Ehe. Ni Wakristo. Hebu mpe maiki dadangu. Elizabeth, shika maiki. Yaani watu wamejengwa imani. Ile maiki ya Waislamu imewekwa chini ndani yako. Ukishika tu hivi tayari umeingia katika dini. Si kweli? Hiyo ni chombo tumekinunua kwa Wahindi hapa. Hakina matatizo. Kwa mujibu wa Qur'ani, dada yangu, Mungu anasema Waislamu na Wakristo si ni marafiki? Eh? Hivi itatokea rafiki yako unaweza kumdhuru? Yaani ukamdhuru rafiki yako inaingia akilini? Ndio maana tunawapenda, ndio maana mkutano wetu wamekuja Wakristo na Waislamu, kwa sababu sisi ni nani? Ni marafiki. Sasa dada yangu, naomba uniulize kaswali kadogo kuhusu Uislamu, na mimi kama nina uwezo nitakujibu. Nikishindwa kujibu, mashehe wote hawa wamesimama wamenizidi elimu, watanijibu, watakuja kukujibu. Labda ungekuwa na swali lolote la kutuuliza, hata moja, hata swali dogo. Hebu mpe kaka kwanza nimsikie. Naye kakaangu, uko na swali lolote la kutuuliza?
Swali?
Eh, huna swali lolote?
Mimi sina swali. Eh.
Sasa hii nafasi mimi nataka nimpe mwalimu wangu pale Salim Mvugi aulize kaswali kadogo tu, si ndio?
Eh. Eh. Eh.
Kadogo tu, asiulize swali kubwa, na maana asiulize swali kubwa ni hatari.
Sawa. Eh.
Jamani, mimi naachia maiki. Kama katika niliyozungumza nimekosea mtu, kabla niachie maiki na kuombeni samahani. Kama nimezungumza maneno ambayo yamemuudhi mtu yeyote, kabla niteremke na kuombeni samahani. Mimi ni mwanadamu na hakuna mwanadamu aliyekamilika, na kama kuna yale nimezungumza ambayo nimepatia, si kwa elimu niliyokuwa nayo, bali ni tawfiki ya Allah, wa huwa yahdi sabil. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.